Mimi napolala ni hapa.
Big.
Umemwona?
Namuona.
How are you?
We are fine. Where you come from?
I'm from to London, Muscat, Dubai.
London Town.
Yako nini? Hebu anza mwanzo.
Wewe unataka mimi nikufanyie nini?
Mimi nataka kusoma, niwe na elimu ya juu. Yaani nijue lugha. Hata nikijua Kiingereza au nikajua hata lugha yoyote ile, siwezi nikauza kitu bila kujua lugha.
Lugha.
Sawa sawa.
Unaona? Maana hata
Unatakiwa ujue lugha gani walimu wanasema?
mimi wanasema kwamba tunatakiwa tujue lugha tatu ambayo ni Kiingereza, Kiarabu na Kichina.
Kichina.
Unaona? Hata na Kifaransa kiko kinaingia nchini.
Ndo.
Sasa je, kikiingia nchini mimi nitafanya kazi gani?
Wewe unabaki unachunga ng'ombe.
Haya, ng'ombe zikifa zote, maana hiyo ni minyama. Hiyo yenyewe inapita tu ni hivi tu kama maji.
Ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutokea hapa mkoani Kigoma, ambapo leo ripota wako wa nguvu kutokea Kigoma nimeweza kufunga safari zaidi ya kilomita 129 kuifata stori ya kijana Mtanzania anaitwa Shauri, kijana ambaye ametrend katika mitandao ya kijamii akionyeshwa kuguswa na kuomba kwa Watanzania aweze kusaidiwa kupata elimu ambayo inafaa. Nilitamani kujua hali ya maisha yake. Nimesafiri kilomita hizo zaidi ya 129 katika kijiji cha Kawibili huku Rukoma wilayani Uvinza. Nimekuja kukutana na kijana Mtanzania mwenye umri wa miaka 14 ambaye anasema anapitia maisha magumu. Kwa sasa anasoma darasa la 6 na anaishi katika kijiji hichi cha Kawibili ambacho kinapatikana wilayani Uvinza. Lakini ambapo anaishi mbali kidogo na nyumbani. Ni zaidi ya kilomita 7 ambapo wazazi wake waliamua kumtengea eneo kama shamba kwa ajili ya kuweza kufuga mifugo, kuchunga mifugo yake pamoja na mifugo ya familia kwa ajili ya kuweza kukizi mahitaji ya familia, lakini pamoja na kuangalia shamba. Anatoka huku shambani ambapo anaishi kama geto ama sehemu ambayo wazazi walimwamulia, anatembea kilomita 7 kuifata elimu iliyopo kijijini, lakini nyumbani kwao unaambiwa ni mita 100 tu kutokea nyumbani mpaka shule ambapo ilipo, lakini yeye anaishi huku zaidi ya kilomita 7. Nini ambacho kilisababisha mpaka yeye wazazi wakaamua wamweke mbali zaidi, lakini asomee huko? Mangapi anapitia? Na ile klipu ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii, Watanzania walitamani kumsaidia. Yapi ambayo pengine anahitaji asaidiwe na Watanzania? Yote na yote utasikiza kwenye Ayo TV, lakini kubwa zaidi ana ndoto za kuwa injinia wa majengo makubwa. Haujambo?
Sijambo, shikamoo.
Maba, bwana, Watanzania wakufahamu unaitwa nani, umri wako na makazi yako, unaishi wapi?
Kwa majina naitwa Shauri John Bintanye. Mimi natokea kijiji cha Kawibiri.
Na makazi yangu nafanyia hapa hapa Kawibiri, lakini sema tuko mbali na kijiji. Makazi ambapo nafanyia Mto Lungonya, na umri wa miaka 14.
Sawa. Tuliona bwana kuna clip ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii hususan ukieleza pengine kutamani kwa ajili ya kuweza kusoma, watu wakuwezeshe zaidi. Nini ambacho pengine ulikuwa unawaza hicho utamani uweze kupata elimu zaidi tofauti na hapa unaposoma kijijini?
Mimi nilichotamani ni kweli nitamani naweza kujua lugha, maana nilijua kwamba nikijua lugha au nikaweza nikasoma naweza nikafanikiwa mimi pia hata na familia yangu mbeleni, hata na wazazi wangu, hata na ndugu zangu. Maana kuanzia mtoto wetu wa kwanza ambaye anaitwa Hekima John Bintanya alisoma sana mpaka kushuka hivi. Tulikuwa ni watu ambao tunajitahidi sana kusoma, tunajitahidi kuelewa wazazi na kuelewa na walimu, lakini wazazi wetu ndio kama yani walikuwa hawana nia yoyote ya kutusomesha, ila tu walikuwa kama na yani walikuwa kama wanaota, yani wanaotea yani kutusomesha, lakini hawataki.
Na sasa hivi umri wako ni miaka mingapi?
Na umri wa miaka 14, ila mwezi wa 10 naweza nikaweza 15.
Na unasoma darasa ngapi?
Nasoma darasa la 6 shule ya msingi Kawibiri.
Shule gani? Hali ya darasani ikoje? Na hali ya nyumbani pia kimaisha? Unafanya vizuri darasani?
Darasani huwaga nafanya vizuri. Nafanyaga vizuri ingawa sio mara kwa mara, ila mwanzo ndio nilikuwa nafanya vizuri zaidi, ila saizi nakuwa naanguka, ila yani kuna muda naanguka, kuna muda nainuka.
Sababu gani ambayo pengine unaona inakufanya sasa unakuwa chini tofauti na mwanzo kufanya vizuri darasani? Nini ambacho kinakupelekea hivyo?
Sababu ya makazi ya nyumbani, maana nyumbani kwetu kuna kazi nyingi. Kuna kazi mfano mojawapo kazi ya kuchunga, nyingine pia hata kazi za ukamua. Unaamka saa 11, unaamka unachukua jagi na ukamua, ukishakamua ukishamaliza ndio unaondoka shuleni. Kwa hiyo tena ni shughuli mojawapo ambayo inaweza ikanifanyia mimi hata akili yangu isitulie.
Nimeambiwa unakaa hapa kama shamba zaidi ya kilomita 7 ambapo ni nyumbani, lakini hapa ndo nyumbani kwako. Yaani hapa ndo wanasema Waswahili wanasema mageto yako, si ndio hivyo?
Ndio.
Ndio makazi yako. Kwa hiyo unatoka hapa na unatembea kilomita 7 kwa miguu kuifuata shule.
Ndio.
Kwa nini wazazi wako waliamua hivi? Wewe ukae kivyako na wao wakae kivyako? Tena nyumbani ni karibu na shule ambayo unasomea. Nini kilisababisha mpaka ukaletwa huku na lakini shule iko zaidi ya kilomita 7? Nini sababu?
Yaani wao waliniweka kama mjakazi wao. Waliniweka kama mjakazi wao, wakaamua wakanitoa kule kijijini, kwanza kabla ya vyote nilipokuwa kama na umri wa miaka 5 nilianza kuchunga mbuzi karibu 10. Nimeweza hadi mbuzi karibu 15, 16, wakawa wameuza mbuzi. Walivyouza mbuzi wakawa wamenunua ng'ombe. Alikuwa ng'ombe mmoja, wakaongeza ng'ombe mwingine, hivyo wakazaana wakawa ng'ombe watatu, mpaka hivi na ng'ombe 7. Ina maana ndo mimi sasa bahati mbaya nilikuwa nalisha ovyo. Kipindi kimoja nilivyolisha wakawa wamelipishwa hela nyingi sana. Ndio wakasema basi umejiamlia mwenyewe kwa kwamba nenda ukakae shambani. Sisi hapa wewe nenda ukakae shambani, sisi hapa ni kwetu, na wewe nenda usimamie kule kwako. Yaani ni mali yenu, utakuwa unatoka kule unafuata masomo huko.
Ulijisikiaje baada ya kuambiwa hivyo na unatamani kufanya vizuri darasani?
Nijisikia vibaya sana, tena nijisikia kuumia ndani ya moyo wangu. Lakini nilihitaji msaada, yaani mnisaidie. Najua niki kama wanavyosema kwa kwamba wale watu wa Mungu wanasema kwamba kama hili likipita, lile lilipita na hili litapita. Na mimi nilihitaji hili likipita na nikaweza nikatoboa kabisa. Yaani nitawashukuru na nitashukuru Tanzania yetu.
Kwa nini unaonekana ni mtoto mwenye hekima sana na una upeo mkubwa? Unahisi sababu gani ambayo inakufanya uwe hivi?
Na maana kutokana na hamu yangu, yani na hamu sana ya kusoma, alafu sina mdhamini yoyote, ila hivi ndio mnataka kunisaidia. Kwa hiyo hekima yangu inakuja kiivo.
Nyumbani mko watoto wangapi na we ni mtoto wangapi?
Tuelezee hali ya nyumbani ikoje ya kimaisha pia.
Na maana sisi nyumbani tuko watoto 8. Tuko watoto 8 na mimi ni mtoto wa 4 kuzaliwa. Lakini mimi kitu labda kitu kinacho niwazisha labda nawaza wazazi wamechoamua kwa kwamba hadi kuamua kuna nidhiri. Yaani wakaamua kunileta mimi shambani ni kitu kimoja, sababu wananiambia hivi kwa kwamba nilipokuwa mtoto au nilipokuwa yani bado ndio niko kiumbe, niko kwenye nani, kwenye tumbo la mama, kwa kwamba mama alihangaika sana, lakini wakajaribu kwenda hospitali, wakajaribu kwenda maombi, wakapanda teremka, wanahangaika sana hadi kwenda pale nanili pale Kigoma pale Maweni, wakawa wameambiwa hivi, huyu mtoto wako usikate tamaa, huyu atakufanyia kazi. Akasema ndio. Labda mimi nahisi labda kazi yenyewe labda walipanga hivi, labda wanunue mang'ombe afu nikabidhi mimi, labda
Wamekabidhi ng'ombe wangapi?
wamenikabidhi hivi, na kuna ng'ombe 8 hapa, kuna mbuzi 9.
Mbuzi. Wazazi wako wanakuambiaje kuhusiana na hii mifugo sasa?
Wao wanapokuja huku hata chakula vile vile, hata tupate chakula labda chakula hata angalau kutia moyo, ila hii mifugo tunazidi kuambiwa kwamba jitahidini wanangu, fanyeni kazi, hata mkiferi masomo. Unaona, mkiferi masomo hata hii mifugo itawaokoa. Lakini nikajaribu kumuuliza swali siku moja. Je, ndio, nikajaribu kumuuliza swali.
Unamuuliza swali babako.
Ndani ya hiyo swali nikajaribu tena kumuomba ndani ya hii mifugo.
Swali gani ulimwambia?
Nilimuuliza swali, baba, je, mfano hii mifugo ikatokea siku moja wanyama wakaila au sisi wenyewe tukaliwa, ya mifugo ikabakia, je itakuweje? Yeye aliweza kunijibu usijiombee hivyo. Na mimi ndo nikajaribu nikamwambia hivi, basi mimi mwenyewe si niko najiombea, ila ni tamko limetoka moyoni mwangu. Nikajaribu kumwambia hivi, basi cha kunitia moyo, naomba mbuzi mmoja angalau mimi nifuge. Nifuge basi, sababu yani basi nipite naacha shule, maana wewe mwenyewe ushanitoa vya shule, ushanileta kwenye mifugo. Kwa sababu hii ni mali yetu, basi ikae kama mali yetu, naomba mbuzi mmoja mimi nifuge. Alijaribu kunifokea, akaniambia utafugeje wewe, subiri kwanza kwamba hii ni mali ya wote, yani ya familia, mtagawa mioyo hadi mifugo ikienea.
Kwa hiyo katika mifugo yote wewe hauna mfugo wako hata mmoja kama mchungaji?
Yani hamna, yani nimeshajaribu kuomba. Awamu ya kwanza niliomba bado wako mbuzi watano, alinifokea. Awamu ya pili nikaomba, alinifokea. Hadi niliomba na kuku kabisa, akaninyima kuku. Ila nilifuga kuku mmoja. Nilivyofuga yule kuku mmoja akawa ametotoa mayai mawili, ametotoa mayai mawili, watoto wale wakakua. Mwisho wa siku yule kuku akaliwa na kuna wanyama hivyo mmoja wanatembelea angani, akawa amechukua huyo kuku.
Sawa. Unajigawaje muda wako wa masomo pamoja na uchungaji wa mifugo hii ikiwemo ng'ombe, na unakaa zaidi ya kilomita 7? Hebu Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi mfafanulie namna ambavyo unajigawa muda wako wa kusoma kwenda shule, baadaye ukirudi unaendelea kufuga mifugo.
Ni kweli, yani mimi ni mtu mmoja, lakini kutokana na hali yenyewe, yani hali ya mazingira, hali nimevyoishi, unaona ni jinsi yani natoka kule, tunatoka shuleni saa 8:20, tunakuja kufika huku saa 10 au saa 11. Na ninapofika huku nitafika nampumzisha mfanyakazi, yeye anaenda kuchimba miogo ya kula usiku. Na tukitoka huko mimi ndo naenda kuteka maji, nateka maji nakuja huku napika. Ila jinsi ya kujigawa ni kukutana kama hivi siku za Jumapili hawapo, mimi huo ndo huwa labda najitosa, yani nafanya kazi za kwangu, mfano kufua nguo, hata kuna nili, hata kwenye kazi zingine nazifanya, yani siku hiyo nikipata bahati. Ila siku ya kupumzika tu ndo huwa nakosa tu.
Hapa unasomaje, kujisomea, kufanya kazi ambazo umepewa shuleni? Unapata nafasi nzuri, sehemu nzuri ya kuandika kazi ambazo ziliachwa shuleni?
Yani kwa mwingine alikuwa anakosa, ila mimi sababu na uchungu wa elimu na ninatamani angalau nipate hata elimu hata kidogo, basi angalau hata nikiferi nikakosa vyote, ila niwe na elimu kidogo. Huwa ule muda napika saa 4 hiyo tunalala, maana tunalala usiku saa 4 hadi saa 6, muda mwingine inaingia. Mimi huo muda ambao nalala, muda wa kulala, huwa namwambia mfanyakazi, wewe lala, sinzia, wewe ndio utakayeniamsha kesho. Alafu yeye anapolala mimi nachukua kitabu na kujisomea.
Mfanyakazi ana umri gani? Au ni mdogo kama wewe?
Ana umri ni mdogo kama mimi, tena mimi namshinda sasa. Yeye ana umri kama miaka 10 au 12 mwisho hapo.
Kitu gani ambacho hasa kinakusukuma wewe usome? Yaani unaona sasa mimi niamue sasa ni dili na elimu, nitafute elimu, nisome. Hapa mnasoma shule. Unahisi pengine pia hii shule inafaa ama unataka usome shule zaidi? Lakini tuanze kwa hili ambalo nakuuliza kwamba kitu gani ambacho kinakusukuma wewe utake kupata elimu zaidi, yani usome kwa bidii?
Yaani inayonipasa yani hadi najisukuma sana mimi kusoma sababu ya njaa, hata vile wazazi wangu, ila mimi ni njaa yangu, sio kwamba njaa ya wazazi wote, hapana. Wao huko kijijini angalau wao wanapata hata vitu mbalimbali. Yes, mimi hapa niko shambani hadi muda mwingine nakosa chumvi, nakula ambavyo havina chumvi, nakula maboga, sijui najua na maboga ambayo hayana chumvi, muda mwingine nalala njaa moja kwa moja, naona chakula chenyewe hakitoshi, hata maziwa yenyewe tunakamua labda angalau tunywe, lakini wanataka kwa kwamba wayauze kwamba ndio wanunue mboga, bila maziwa wanunue mboga. Kwa hiyo mimi kitu kinachonisukuma hasa sababu ya njaa iliyopo, hata shughuli nyingine ambazo zimenizuia mimi kusoma, ila najaribu kuzikataa, najaribu kukubali matusi, ila mimi naenda wapi? Naenda shuleni. Hicho ni kitu mojawapo kinachonisukuma mimi na kunishawishi mimi nisome, sababu najua kwa kwamba napo hapa niko nakulia kwenye mahangaiko, ila najua ya kuwa mbeleni nitatoboa na nitakuwa na nitapata mafanikio angalau na kuwasaidia wadogo zangu hata na wengineo.
Ni kuna kipindi pengine umeshinda njaa, siku ngapi ambazo ushawahi kushinda njaa siku nyingi zaidi mfululizo?
Niliwahi kushinda njaa siku mbili mfululizo, yani nishinda na kulala tu.
Ilikuwaje?
Siku hiyo tulikosa, yani unga ulikuwepo, alafu tukakosa mboga, ilikuwa kiangazi, tulikosa mboga na chumvi. Hivyo vitu ndivyo tulivyovikosa hiyo. Ila unga ulikuwepo.
Kuna muda unawaza kufanya vibarua ili upate pesa kwa ajili ya kuendesha maisha yako?
Hapana kweli.
Hujawahi kufanya hizo kazi?
Ndio.
Kwa hiyo sasa ukikosa zaidi sasa vitu kama hivyo unafanyaje ili kufanikisha chakula hapa ambapo unapoishi?
Yaani hapa niko kwenye mifugo, alafu yani siku za likizo, yani kutoka hapa inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo chakula kikikosekana, nitasubiri yoyote anayekuja, au mimi naenda kuchunga mazingira ya barabarani, nimeona namwambia, kawaambia wazazi chakula kimeisha. Lakini huwa wanapeleka taarifa, chakula kinakuja kinatupatia. Hata tukikosa mfano chumvi, huwa tunachukua na sisi, hata tunachukua angalau tunaweka sehemu ili angalau hata ile chumvi ambayo tumeweka, ambayo tunatumia tunaiweka hapo. Kitaka tu kuisha tunawaambia, ili angalau hata wao watajua kwamba tunakula ambavyo havina chumvi, lakini chumvi nyingi tuliweka sehemu. Kweli ina maana ni hivyo. Yaani njaa kali nini, kuna mambo mbalimbali hata na niri mfano usiku tunalala, hata shuka zenyewe muda mwingine unakosa hata muda wa kuzifua, muda mwingine unapata muda wa kuzifua. Lakini muda wa kupumzika tu ndio huwa nakosa kabisa, yani hata akili yangu. Na kwa mwingine hapa maisha haya angekuwa ameshatoroka, sababu mimi naye niliona nikitoroka nitaenda wapi, na nikienda sehemu hii nikasema nitoroke, je, hata nikitoroka nani atakayenisomesha? Nitasoma wapi? Unaona, maana hapa hapa ndio kuna elimu, kuna shule niliyopelekwa ambayo shule hiyo ina majina matatu, kuna Shauri John Bintanye, hii shule Kawibiri ndio majina yangu yalipo. Je, nikienda ni mfano nimetoroka nikaenda hata Makanka huko au vijiji vingine hata vya mbele, je, nitatumia jina gani? Na ya kuwa shule huku shule ya Kawibiri wananiita Shauri John Bintanye, alafu nikitoroka je, itakuweje? Au kwanza lazima nitajulikana mapema na nitakuja kuchukuliwa na shule, naweza nikaacha. Hicho ndicho kitu kinachonizuia nisitoroke, na ndio kitu kinachonishawishi hadi mimi kukaa hapa.
Umesema swala la kutoroka. Wewe unahisi kitu gani ambacho kinakusababisha uwaze kutoroka? Vitu ambavyo unaona vimekulemea mpaka uwaze kutoroka?
Vitu hivyo mfano hata mazingira yenyewe, usiku tunalala, mbu zinatuuma, neti zipo, lakini tukichana neti wanaichukua, wanachukua, wanachana neti, wanajengea nyumba, wanafunga, alafu hata mambo mengine huyo ni baba huyo, hata chakula vile vile Hatupatiwi chakula, yani chakula cha kutosha, mtu unalala usiku unakula bado tena ukipata chakula tena bado umbwa inataka chakula hicho hicho unachokula wewe.
Kina nani hao?
Unaona bado mimi mwenyewe binadamu nataka nile nishibe. Kwa hiyo unajikuta mtu anamaliza siku mbili tatu hadi wiki nzima inaisha nakula sishibi, hata yani sisikie kwamba chakula kimeenda wapi, ila navumilia hivyo hivyo.
Darasani unashika nafasi ngapi?
Mwanzo tangu kuanza darasa la kwanza nilikuwa nashika mshindi wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza, ila hivi nilishuka sana. Nilifika mpaka yani nilikuwa nashika mshindi wa nne, yani nilisha darasa la nne kushika mshindi wa kwanza. Sasa hivi nashika hadi wa tisa. Unaona? Lakini mtihani mwingine ukawa umenifelisha kuingia kutoka darasa la sita kuingia la saba. Sikuandika mtihani miwili, ila mwingine niliandika haikuweza kunifanikisha kuingia kwenye darasa la saba.
Sawa, tuliona clip yako moja ambayo imesambaa kwenye mitandao ukijieleza vizuri, ukitamani kurudi shule kwa kujifunza lugha muhimu. Ulitamani kujifunza lugha gani hasa ambazo pengine unatamani ukienda shuleni uweze kuzifahamu?
Tamani lugha hata nikijua Kiarabu, Kichina, Kiingereza na Kifaransa pia.
Kwa nini unawaza upate kujua hizo lugha?
Ndo kama ninavyokuambia kwa kwamba walimu hata na watu wengine wanatuambia kwamba lugha ambazo zinaingia nchini ni lugha hizo. Hata yani huwezi ukafanya biashara yoyote bila kujua lugha kama hizo.
Na clip ile nani alikurekodi? Tuliona imesambaa mtandaoni. Watu gani ambao walikurekodi? Pengine ulikuwa unawafahamu?
Ndio. Nilikuwa namfahamu mfano bosi wa Saratoga mmoja hivi anaitwa Azizi, ila majina yake matatu siyajui, najua majina mawili. Azizi Arfan, sijui mnaweza mkawa mnamfahamu. Ndio tulikutana naye huko juu. Ila mimi sikuweza kujua kwamba ananirekodi. Ila nilijua tu kwani tulikuwa tunaongea naye kama sisi, sisi kama sisi.
Nini ambacho unaahidi sasa Watanzania na unatamani wakusaidie nini hasa? Kwanza tofauti na elimu, unatamani wakusaidie nini? Umesema swala la elimu, vitu gani ambavyo vingine unatamani Watanzania wakusaidie?
Yaani mimi nilikuwa sina vingi, ila nilichotamani tu ni elimu tu. Yaani nikishapata elimu tu nimepata vyote.
Na ulitamani kuendelea kusomea hapa hapa kijijini ama sehemu nyingine?
Yaani sikutamani kabisa, yaani pengine hata kidogo, ila nitamani nisomee hata sehemu zingine, yaani nikawe mbali na wazazi.
Kwa nini unasema ukae mbali na wazazi? Pengine utamani kuendelea kuishi na wazazi ama?
Kuendelea kuishi na wazazi ndio, kuishi na wazazi natamani, lakini sasa naona yani nikiishi na wazazi hii kijiji siwezi nikatoboa kabisa. Ya bali nitaendelea kuanguka, unaona? Na wala siwezi nikafanya kitu chochote kile labda kwenye elimu. Elimu kweli nitapata hata kidogo, lakini sio kwamba naweza nikapata kabisa nikapata elimu ya juu, hapana. Ila tukiwa na wazazi siwezi nikatoboa. Ila naona kama nikiwa hata sehemu nyingine kweli naweza nikatoboa.
Kuna viongozi mbalimbali unawafuatilia, unawasikia kwenye radio, kwenye TV, unawatazama pengine ambao unatamani kuwa kama wao.
Yaani kwenye TV hapana, yaani kwenye TV huwa naendaga tu mara moja moja naangalia tu.
Watu gani maarufu unawafahamu?
Yaani siwezi nikakwambia yoyote.
Hata wasanii, viongozi wa serikali.
Wasanii, yaani msanii najua Diamond, labda kina Zuchu tu wao.
Na viongozi wa serikali, Rais Samia pia
Rais namfahamu, anaitwa Samia Suluhu Hassan. Pia labda na mbunge wetu Nashon Bijanguze, hao ndio nafahamu labda mimi kwenye akili yangu.
una lolote la kuambia?
Kwa kweli nilikuwa na yani la kwangu la kuambia ilikuwa ni hilo kwa kwamba yani la kunisaidia wanisaidie, yani nipate elimu bora. Yani nipate elimu bora ambayo inaweza kunifanikisha kwenye maisha yangu, hata sio mimi peke yangu, hata na wadogo zangu, maana wote wanahangaika, mimi na wadogo zangu, hata mbele unaona naweza nikahangaika hata na watoto zangu, maana najua kwamba na mimi mbeleni na familia. Unaona, kwa hiyo nilichohitaji nihitaji niweze kupata elimu, nipate elimu ya msingi, sio kwamba hii yani hapa Kijiji kinachoishi nikiwa hapa ni kama nachezea, yani niko mtu ukiniangalia unaweza kusema kwamba niko nachezea elimu, ukasema labda niko nacheza, lakini si niko nacheza, bali natamani sana kupata elimu ya msingi.
Ukisoma sasa unatamani kuwa nani sasa baada ya kupata hiyo elimu? Unatamani uwe nani kabisa ambaye unahisi sasa ni ndoto zako kufanya kazi gani pia?
Mimi nitamani sana kuwa engineer, engineer ufundi. Angalau nikipata hata kazi ya engineer,
Fundi wa mambo gani?
fundi yani kutengeneza kujenga magorofa hata na vitu vingine, maana nikipata hata hiyo kazi sitokosa kumsaidia ndani ya familia.
Mazingira ya nyumbani pale yakoje? Nyumba, makazi, wao kwa chakula kula kule yakoje?
Wao kule yani wakihangaika wanahangaikaga tu kidogo kidogo au mara moja moja ndio wanahangaika, labda hata penyewe sio kwamba wanahangaika yani tuseme labda kwa mwezi, wanaweza kahangaika hata kwa miezi miwili, wanakuja kuhangaika siku moja. Unaona, sisi tunakuja kupata chakula huku, tunapata chakula kwa shida. Naona hata tukiwa yani wanatuonyesha kama vile wana shida kubwa, lakini nikija nikaangalia tena, nikaangalia vizuri, naona kabisa hawana shida yoyote kabisa.
Na chakula kule fresh
Fresh kabisa. Maana hata nikienda kule hivi hapa ndio nyumbani.
nyumbani kwako.
Hapa sina mafuta, nakula chakula ambacho hakina mafuta, na ila chumvi ipo ndio, lakini mafuta hayapo, hata nyanya tunakosa. Na ila wenyewe kule ukienda kule mafuta yapo, na kitunguu kipo, nyanya zipo, wananunua. Ila hapa hamna kabisa, yani tunakula chukuchuku, muda mwingine vitu ambavyo hata havina nyanya, muda mwingine hata vinakuwa hata sio vitamu, hata chakula ambacho kingekuwa kitamu kinakuwa sio kitamu.
Sawa, tuambie pengine mzazi wako anafanya kazi gani? Wazazi wako wote wawili wanajishughulisha na shughuli gani?
Wao shughuli zao wanakuja tu ni kulima huku, wanalima, wanapanda mahindi na kuvuna na kuondoka kijijini. Labda na kazi zingine labda za naniji za cheo. Kuna cheo hivyo wako wanagombania kama ni cheo gani siwezi nikakielewa, mambo ya serikali. Unaona, mimi nayo kutoka niko mbali siwezi nikajua kwamba wanagombania cheo gani, ila najua kwa kwamba wao kuna cheo wanagombania huko katikati.
Kuna kitu ambacho kishakukwaza kwenye jamii au kawaida ambayo umepitia kwenye maisha ambacho ukawaza kufikiria mbali zaidi kutokana na maisha magumu ya nyumbani?
Yaani kinachonikwaza ni sababu wameninyima elimu ya msingi, yani ndio kitu kinachonikwaza kabisa. Hata wangenipa kazi, ila basi hata kazi zenyewe wamenipa nzito ambazo kwa uwezo wangu mimi siwezi nikazifanya zote nikazitimiza kwa siku moja. Lakini kitu ni sababu yani nanilii nguvu, yani sina nguvu yoyote ile, yani nimeshalemewa. Unaona, yani hivi nimebakia, yani kazi nayoweza tu labda ni elimu ya msingi tu, nikipata elimu hapo sawa. Ila kwa kazi zingine hivi nimechoka.
Mara ngapi unaenda shule au muda gani pia unakwama kwenda shule kutokana na sababu gani? Au Jumatatu mpaka Ijumaa unapata nafasi ya kwenda shule kabisa?
Huwa napata hata siku na ya, kuna wiki zingine unakutana na namaliza kabisa wiki mbili tatu naenda shule, ila asilimia nyingi, mfano tangu tunafungua hapa, ukienda kufuatilia shuleni huwa sihudhurii. Mfano hii wiki leo nimeenda shuleni ndio, lakini jana sikuenda, juzi sikuenda, hizo siku zote nilikuwa niko shambani.
Kwa hiyo shuleni unaenda mara chache.
Naendaga mara chache sana.
Na hiyo ni sababu tu ya shughuli za shambani, kuchunga mifugo
Lakini hata muda mwingine tukiangalia tukifuatilia, ni kweli shuleni siendi, lakini hata walimu wenyewe ni wachache sana. Unaona? Na walimu kama ni wachache, mwalimu mwenye nguvu au mwenye maono ya kufundisha ni mwalimu mmoja. Unaona? Ila mwingine ni kweli wanafundisha, sijasema kwamba hawafundishi. Walimu wako watatu.
kwa watatu. Kwa hiyo kwa sasa hivi unatamani usome, labda upelekwe mkoa mwingine kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi.
Ndio. Ndio.
Waahidi wa Tanzania neno lolote baada ya kusaidiwa. Mimi nakukabidhi maiki yako hapa, waambie chochote baada ya kusaidiwa, pengine ukipata nafasi ama unaomba msaada, waambie Tanzania. Tazama kwenye kamera hapa.
Mimi kweli ndugu zangu wa Tanzania wote, maana hata na mimi ni Mtanzania, siwezi nikasema wa Tanzania, maana hata mimi mwenyewe ni Mtanzania. Mimi nilichoomba, niliomba elimu bora, na nikipata elimu ni kweli kwa wale walionisaidia na mimi pia nitawakumbuka, Naomba kwa Mungu sote tuweze kuwa na uwezo na muweze kunisaidia. Asanteni.
Hapa ndipo nyumbani kwa Shauri, nyumbani kwao kwa kina Shauri ambapo wanaishi wazazi wake, na anasoma katika shule ya Kawibili ambayo inapatikana hapa katika kijiji hiki cha Kawibili wilayani Uvinza, na ni sio mbali sana, ni kama mita 100 tu kutoka hapa nyumbani kuelekea shule, lakini yeye anaishi mbali zaidi ya kilomita 7 kutokea hapa nyumbani. Kilomita 7 anatoka hapa shuleni anaenda sehemu ambapo anaishi kwenye mashamba huko ambapo anachunga mifugo ikiwemo ng'ombe pamoja na mbuzi. Sasa hivi nataka nizungumze na mzazi, baba yake mzazi na kijana huyu. Yapi anazungumza kutokana na yale ambayo tumezungumza kwenye Ayo TV, ana la kusema.
Mimi naitwa John Bintanye Kiki, ndo mzazi wa Shauri.
Ndio mzazi wa una watoto wangapi?
Mimi nina watoto 8.
Okay, sawa. Shauri ni mtoto wangapi?
Shauri ni mtoto wa tano.
Watano. Sawa. Unamzungumziaje Shauri kwenye masuala ya elimu hususan uelewa wake darasani pamoja na namna ambavyo anafaulu?
Yaani uelewa wake Shauri ni kweli kabisa. Shauri ni anaelewa sana na uelewa sana wa elimu. Hususani walimu walikuwa wakiniambia kwa kwamba bwana Shauri anajitahidi, kwa hiyo uwe unakula unaweka, na mimi kulingana na mazingira ya kiuwezo ukawa ni duni sana, nikashindwa kusema kwa kwamba labda nimsaidie vipi. Maana walimu waliopo pale shule ni walimu watatu.
Tupitishe kidogo kuhusiana, tumeona mtoto anaishi mbali, anachunga mifugo kule na akitoka kule anakuja shule. Kwa nini imekuwa hivi? Watanzania pengine waelewe. Yeye anakaa zaidi ya kilomita 7, lakini hapa nyumbani ni mita tu kama 100 kufika shuleni, yani ni karibu tu kufika shuleni, lakini yeye anaishi mbali zaidi kwenye ufugaji kule wa mifugo. Kwa nini nyinyi wazazi mliamua hivi? Ama kitu gani ambacho kilitokea mpaka mkawaza yeye akae mbali tofauti na kuishi nyumbani, akae kivyake?
Ni kulingana na mazingira yani ya kimaisha, kuonekana kwa kwamba tayari sisi tuna maisha ya duni, ndio maana tukaona kwa kwamba huyu mtoto ngoja tumpeleke kule ili asimamie zile mali ambazo labda mtu amejitahidi kuzalisha. Ndio maana tukampeleka kule ili yeye akae kule na mchungaji tayari, maana yake yeye awe anasoma akiwa anatoka kule. Yeye mwenyewe kwanza na yeye alihitaji kukaa kule kwa sababu kuona kwa kwamba labda anaweza akatuokoa kimaisha.
Lakini hamuoni kama mnadidimiza elimu yake kwa kukaa mbali zaidi? Maana anasema pengine anatoka umbali mrefu zaidi kuifuata shule.
Yaani kudidimiza maisha yake maana yake inatokana na hiyo huo uduni wa maisha. Lakini tukipata mtu ambaye anatuokoa kutokana na jinsi ambavyo tayari sisi tuna maisha duni, tayari maana yake sisi tuko tayari kumruhusu ili huyo mtu ampeleke kwa niaba ya kutuokoa kimaisha.
Mnapangiaje zamu sasa ya kuchunga? Anachunga muda gani na kusoma muda gani?
Yaani kuchunga maana yake tayari itakuwa imeisha kuchunga, tena itabidi aache.
Kuanzia sasa hivi?
Kuanzia sasa hivi itabidi yawe yameisha kuchunga. Ila
Nazungumzia kuhusiana na yani anachunga muda gani sasa toka aanze kwenda kule, anachunga muda gani na kusoma anatumia muda gani?
na maana ana miaka kama 5 hivi akiwa anachunga ng'ombe.
Anachunga ng'ombe.
Lakini pamoja na kuchunga alikuwa anaenda anarudi kwa niaba ya kusoma.
Kwa hiyo kubwa zaidi ni ugumu wa maisha ndio uliamua awe yeye anachunga ng'ombe.
Kubwa zaidi ni ugumu wa maisha. Pasingelikuwa ugumu wa maisha na mimi nisingependelea ili mtoto aende kule na mimi nikiwa huku.
Hapa yeye ndio mkubwa zaidi kuliko wengine na mpaka akachaguliwa.
Yupo mwingine Hekima ndo mkubwa. Yupo mwingine Hekima ndo mkubwa, mwingine ni mtoto wa kike ndo anafuata Adimera. Na maana huyo Shauri nimemchagua yeye aende kule kulingana na kichwa chake alichonacho.
Kichwa chake kikoje?
Cha kutambua, yani cha kuwa na utambuzi. Kupitia elimu na kupitia ukarimu tu wa kuelewa vitu mbalimbali.
Upatikanaji wa chakula, namna ya kula kule ukoje sasa, anakulaje, anaishije?
Yaani upatikanaji wa kula maana yake sisi ndio tunamwandalia kula kwamba labda atakulaje. Maana yeye kazi yake ni kusonga, anapika mboga na anasonga na anakozea na maziwa vikimshinda kupika.
Lakini mnaona maisha yake yakoje sasa hivi kukaa kule polini yakoje, yani kama mzazi?
Kama mzazi mimi, kulingana na mazingira tuliyo nayo, naona maisha yake sio mazuri zaidi. Sio mazuri.
Mnaona wapi mnakosea? Au ni safi?
Maana yake tumeshakosea, maana yake tumekosea kulingana na mazingira ndio yamesababisha ili sisi tukosee. Na sisi hatukupenda tukosee hivyo.
Nini sasa labda ombi lako kwa wadau ambao wanakutazama?
Yaani ombi langu mimi kwa wadau, nahitaji kusaidiwa ili hao watoto ili wawapeleke kwa niaba ya kutusaidia ili wawasomeshe. Waingie shule zaidi ambazo ni shule ambazo zenye walimu wenye kufundisha.
Akiwa kule pengine unahakikisha asikose nini na nini kwa ajili ya mambo ya chakula? Kuna muda anakosa chakula
Kwa huku
kwa kule ambapo anaishi, maana kule ndio kwake sasa, kule anapoishi kuna muda anakosa chakula ama unahakikisha pia kila kitu anapata kwa wakati?
kuna muda chakula kinakosa kulingana na mazingira duni ambayo tulionayo.
Na unafanyaje kama mzazi sasa?
Mimi ninachofanya maana yake nachimba mihogo, nampa muhogo anapika.
Mimi napolala ni hapa, hata mbuzi wangu anapolala ni hapa. Lakini ukiangalia mbuzi wangu anapolala, mimi napolala pana tofauti kidogo, sababu mimi nalala juu, labda wao wanalala chini, labda mimi nalala kwenye makuti, wao wanalala chini. Kwa hiyo labda bado hata sehemu naweka vitu hapo, mfano chakula, ndio mavazi ya shule natumia kuweka mwenye vitu ambavyo yani mwenye miti ambayo haieleweki. Hata ukiangalia huku pia ndio sehemu tunayoweka maji, hata na vitu vingine, hata mifugo mingine, ng'ombe wanalala huko zizini. Unaona? Mimi nalala hapa.
Hichi ndio kitanda.
Ndio.
Na hamna godoro kabisa.
Hamna hata mlago hamna, angalia vizuri. Hata mlago hamna.
Na hali ikoje ya labda pengine maumivu?
Maumivu huwa yani kwa jinsi ambavyo manundunundu hapo unakuta mtu ukilala usingizi hata hauji, unalala unaumia, ila kikubwa zaidi mtu analala tunaota moto hapo.
Na kupika sasa mnapikia wapi? Na
Kupika tunapikia hapa, na kama tunapikia hapa labda inalazimika na mtu anatoka hapa anakuja anakaa hapa, akishakaa hapa anakonga moto, akishakonga moto anapika, akishapika pale anamaliza, tunakula, tunamaliza, tunalala. Kulala penye hapa hapalaliki, labda mpatazame vizuri.
kwa nini unasema hapa hapalaliki? Kitu gani ambacho
Mfano hapa nimetandika ni gunia hapa. Ukiangalia huku chini huku kuna makuti, yani yaliyozidi sana ni makuti, na makuti yenyewe ndio yanaumiza.
na wewe ndio ulitengeneza ama ni wazazi wako walikutengenezea?
Makuti haya mimi ndio nitengeneza, wao itengeneza hii kitanda hivi.
Kwa hiyo ukihitaji kufua pia unafua wapi?
Wao wanachukua nguo na kushuka kule bondeni kule chini mtoni.
Vyombo ambavyo unapikia sasa viko wapi? Mimi sijaona vyombo.
Vyombo viko hapa juu.
Masufuria. Ah, sawa. Huduma ya choo
Choo huku hamna choo. Huwa tunanunua tu popote pale, yaani tunashuka tu chini kidogo tunajisaidia popote pale.
na mpati magonjwa sasa.
Magonjwa. Magonjwa huwa yanapatikana, lakini unakutana tu ndio hivyo hivyo, yani maana ndio maisha yenyewe ambayo tumechaguliwa na wazazi wetu.
Na uliumwa kichocho, ilikuwaje? Nini ambacho ilisababisha pengine baba
Kilichosababisha kuugua yale magonjwa ni maji. Hata hivi tuna ukosefu wa maji, maji yenyewe unakutana tunakunywa maji, mfano ikifika kiangazi tunakunywa maji yaliyotuama. Na maji haya ambayo hayatembei ndio yanatusababisha tunaumwa hata magonjwa kichocho, hata magonjwa mengine. Hivi mimi hapa nilipo kuna baba mmoja yani baba mkubwa wangu anaitwa, ambaye ndio bosi wa Masaratoga. Naona yeye ndio alinisaidia, ndio.
kama ndugu yako
Yeye ndio alinisaidia.
lakini hamtoki tumbo moja,
Yeye ndio alinisaidia baba yangu. Nilijaribu kumwambia kwamba mimi naugua kichocho, lakini yeye hakuweza kunisikia.
kwa anapotea damu.
Lakini ndio, lakini yeye alivyoniona ndugu yangu, yeye alinisaidia akanipeleka Rukoma. Tumetoka Rukoma akanipeleka na Maweni huko, wakaniambia kwamba naumwa ini, kwa kwamba ini limevimba, lakini wakatuambia kwamba sio ugonjwa mkubwa, ni ugonjwa mdogo. Yeye ndiye alinisaidia hata nikawa nimepewa huduma mpaka hivi mimi ni mzima, ila sijui kwamba mimi najisikia mzima, ila tu kwenye mgongo huku ndo najisikia kama na ubovu. Kwa hiyo labda kwa nyinyi ndugu zangu wa Tanzania, Sijui kwamba mtanisaidieje.
Sawa. Unachoweza kumalizia kwa Watanzania sasa kwa ujumla, neno gani ambalo unawaambia?
Kwa kweli mimi la kuambia tu, yani mimi nawaambia tu mnisaidie, labda muweze kunitoa hapa mnipeleke sehemu nyingine ili niende nikafanye vizuri. Nikifanya vizuri angalau kidogo na mimi nitawashukuruni sana Watanzania. Maana nikisema kwamba mimi nitawasaidia, sina la kuwasaidia ila Mungu tu ndiye atakayewasaidia.
Hii ndiyo ripoti ya kijana dogo huyu anaitwa Shauri kutokea kijiji cha Kawibili huku Rukoma wilayani Uvinza, na amezungumza mengi Watanzania, nadhani mmemsikia, ikiwa ni historia yake, maisha magumu ambayo anayapitia, pamoja na anatamani kusoma zaidi kutokana na mazingira ya kijijini ambapo anasomea. Ni zaidi ya kilomita 7 ambapo anaishi, ikiwa ni makazi yake yeye mwenyewe kama mtoto ambaye amekaa huku kwa ajili ya kufanya shughuli za ufugaji wa mifugo. Anatoka hapa akitembea kwa miguu kilomita 7 kuifata elimu ambapo ni shuleni. Lakini nyumbani kwao na shuleni ni kama mita 100. Wazazi wake waliamua aje akae shambani kwa ajili ya kuweza kushughulikia mifugo hii, ikiwemo kufuga, kuchunga ng'ombe pamoja na kuchunga mbuzi, lakini kubwa zaidi aangalie mazao. Amewezaje pengine kuomba msaada kwa Watanzania kutokana na adha ambazo amepitia? Umezisikiza kwenye Ayo TV na millardayo.com. Sasa hivi tutakuwekea namba ambazo zitapita kutokea watu ambao wameamua sasa kusimamia hili swala kama Watanzania waweze kumsaidia. Ni watu kutokea kampuni ya Saratoga ambao tunaamua kuweka namba zao kwa ajili ya kuweza kumsaidia. Ni watu ambao pia waliweza kumrekodi video ya kwanza ambayo ilitrend katika mitandao ya kijamii. Yote na yote tutaweza kuletea part 2 kwa Watanzania ambao pengine watakuwa wametokea kwa ajili ya kuweza kumsaidia. Tutaweza kusogezea mwendelezo wa stori ya kijana huyu ambaye anaitwa Shauri, kijana ambaye ameonekana ana uwezo mzuri wa kujieleza huku akitamani kusoma kuweza kufikia ndoto zake za kuwa injinia wa majengo makubwa. Nikiripoti kutokea kijiji cha Kawibili kutokea hapa Rukoma, maeneo ya Rukoma wilayani Uvinza mkoani Kigoma. Mimi naitwa Dreams TZA wa Ayo TV na millardayo.com.